Jambo la tatu, mwanamke, usiruhusu chuki kukaa moyoni, samehe haraka. Usiruhusu chuki kukaa wapi? Mapema. Afuwe mdogo, mwanaume akosei. Wamama wa zamani nyosheni mkono. Wamama wa zamani, achana na wamama sasa hivi. Wamama wa zamani, mwanaume anakosea? Wamama wa zamani, nataka nijibiwe na wamama wa zamani. Wamama wa zamani, nyosha mkono. Mwanaume akosei?
Anakosea sana, ila tunanyamaza.
Rudia tena.
Anakosea ila tunanyamaza.
Kwa hiyo mpaka umefika hapa, nini kilichokufanya ufike hapa?
Kunyamaza.
Kunyamaza. Nyamaza. Mimi nawaambia achaneni na maisha tunaishi sasa hivi, maisha ya kidigitali nyie. Zamani ng'ombe anauzwa, unauliza ng'ombe ameuzwa? Si utapigwa kofi uzimie siku 4 wewe. Ni sasa hivi eti unashirikisha, unaambia mke wangu nataka nimuuze yule ng'ombe, alafu nikishamuuza tupate ada ya mtoto shuleni. Zamani ng'ombe alikuwa anakatiwa na mama, na atakachokitoa kwa huyo ng'ombe ni maziwa peke yake na mbolea kupeleka shambani. Ikishapita hapo, kuna saa hata ng'ombe anachukuliwa, huulizwi hata kama anakamuliwa, anapitishwa hivi, alafu hamnaga cha kuuliza yule ng'ombe. Yule ng'ombe, are you well? Mwambie mwenzako are you well? Lakini ndoa zao zilifanya nini? Nyumba zao zilifanya nini? Watoto wao walifanya nini? Tunaelewana vizuri jamani? Tunaelewana vizuri? Usiruhusu kukaa na chuki wapi? Samee haraka, samee haraka. Lakini pia mwanamke amepewa nafasi ya kufundisha neno nyumbani. Neno, mwambie mwenzako neno. Tumepewa hapa. Hata asubuhi huwa tunakuwaga na maombi, tunayarushaga wakati mwingine kwenye mitandao ya kijamii, tunayarusha maombi, lakini tumepewa nafasi hapa asubuhi, njoo jimwage mwage lisali moja kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 kamili. Lakini watu jamaa, tunaenda sawa sawa. Ashukuriwe Mungu, hii wiki hapa tulikuwa tuna wanaume wengi zaidi kuliko wanawake. Yaani wanaume ndio wanaoamka, alafu akina mama tunarudi wapi? Lakini usisahau wewe ndio unapaswa kufundisha nini? Kufundisha neno nyumbani. Wangapi tuna utaratibu wa ibada asubuhi na jioni pale nyumbani kwetu? Nyosha tu kweli. Utaratibu wa ibada asubuhi, njooni watu familia yote kaeni hapa. Hata kama una kisirani na baba, nataka nikwambie leo, hata kama una kisirani na baba hapo kuna neno halijakaa sawa, njoo fundisha watoto, kaeni hapa, wazoeshe watoto kukaa pamoja, kufanya ibada ya pamoja. Jamaa, tunaenda sawa sawa? Sasa mtoto atajifunza nini? Atarithi nini kwa mama yake? Na nilishawaambia wanaume wote wana akili ya kina mama. Hamtaki? Hivi mnanielewa vizuri? Wanaume wote wana akili ya kina mama. Hivi mmenielewa? Hamjaelewa? Haya. Njoo nani mwepesi, njoo mtu mwepesi. Njoo mtu mwepesi. Si uje? Cheki sasa. Hiyo ndio shida yenu sasa hivi. Si uje? Njoo mtu mmoja. Haya. Toa hivyo viatu. Haya. Vaa hiki hivyo. Vaa mguu huo hicho.
Vaa kiingie. Eh?
Haiwezekani.
Nani alikwambia haiwezekani? Huyu anielewe wewe. Nani alikwambia haiwezekani? Haya, utakaa pale mpaka ibada ishe. Si unaona anacheka eh? Hivi uko sawa? Mbona umevaa sasa maana yake uko sawa? Nani alikwambia sio sawa hivyo? Ngoja niulize swali. Hivi nani aliyewaambia kwamba eti ukivaa kiatu huku na huku sio sawa tu wewe ni umekosea? Kwa nini kuna makosa hata kitembea hivyo? Hebu tembea tuone. Hebu tembea vile vile ulivyokuwa umevaa. Hebu tembea tuone. Ngoja tuone kwani kuna makosa hapo? Hebu tembea tuone. Kwani kuna makosa hapo? Si jamani, si anaenda? Si mmemwona anatembea? Nani aliyemwambia kwamba hiki kiatu hiki akivaliwi hivi kinavaliwa hivi na hiki kinavaliwa hivi? Ni mama. Jamani, tunaenda pamoja. Wakati mtoto anakula ugali, anachukua kiugali kidogo anaweka mboga nyingi. Nani alikuwa anafanya kazi ya kupiga mtoto hii mikono? Mama, usile, sio hivyo. Wakati mwingine anakula ugali anachanganya na mikono yote, anafanyaje? Nani anamwambia sio hivyo? Hivi tunaelewana vizuri? Sasa hata wanaume naulizaga, mnanibishia nyinyi hamna akili ya kina mama? Jamaa, tunaenda sawa sawa. Haya, ukivaa shati unafunga kifungo hiki kinakuja huku, hiki kinakuja, unaambia sio hivyo. Suruali unavaa nani? Suruali kwenye miguu yote, kwenye miguu yote unavaa kwenye mguu mmoja wa suruali. Nani anayekwambia sio hivyo? Kwa hiyo kumbe kuvaa viatu ni akili ya nani? Kula chakula ni akili ya nani? Kuvaa nguo ni akili ya nani? Sasa utanibishia mimi sina akili ya mama. Kwa hiyo kumbe mama ni mfundishaji, mama ni mwalimu. Jamaa, tunaenda pamoja. Mama ni nani? Mama ni mwalimu. Usisubiri kanisa peke yake lije lifundishe watoto wako, lije lifundishe pale nyumbani. Lakini pia soma Biblia pamoja, weka muda wa ibada ya familia, waelekeze watoto maadili. Weka muda wa ibada, waelekeze watoto maadili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia jambo la pili na sehemu ya pili, inusuru familia kimwili. Usimamizi wa nyumba kwa hekima. Usimamizi wa nyumba kwa hekima. Kitabu kile cha Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 31. Panga matumizi mazuri ya fedha. Hakikisha lishe bora. Simamia afya ya familia. Sasa kuna wanawake wengi leo, wakati mwingine kupigwa ni kupenda. Mwambie mwenzako wakati mwingine kupigwa ni kupenda.
Kupigwa ni upendo.
Si umwambie mwenzako wakati mwingine kupigwa ni kupenda.
Kupigwa ni kupenda.
Leo hii utasikia kuna nabii sio ametoka wapi, sio kuna nani ametoka wapi. Tukishasikia vile mwanamke anapika uji asubuhi, wanakunywa pale na baba na nani, anakusanya vyombo anaviweka hapo nje jikoni. Akiviweka pale, mwanamke huyo, mume ameenda zake kazini, fundi ujenzi, mwanamke naye anatupia nguo yake kwa nabii. Vyombo ameacha pale, watoto hawajaoga, hawajafuliwa nguo, hawajafanya chochote. Halafu baadaye mwanaume anakuja anakuta watoto wake hata chakula cha mchana hawajala, maskini ya Mungu. Uji aliokunywa ndio huko tumboni mpaka jioni hiyo aliyokuja baba saa 10. Baba anaanza kuwaogesha watoto wake, anawapaka mafuta vizuri, anawavalisha vizuri. Baadaye akija anakuuliza, hivi ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa kwenye maombi, haleluya, namwombea Yesu, haleluya. Unamwambia una akili sawa sawa. Ah, yule mchungaji ameniambia wewe ndio pepo. Kwa jina la Yesu, haya mapepo yasiamke. Utapigwa hiyo meno. Wewe mwenyewe ndio pepo. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Wakati wa kula uwe ni wakati wa kula. Wakati wa ibada uwe ni wakati wa ibada. Wakati wa malezi uwe ni wakati wa malezi. Wakati wa shamba uwe ni wakati wa nini? Sasa kuna mtu, ndio maana hata kanisa letu lina utaratibu mzuri eti hatukuchukui kila muda, yani kuanzia asubuhi. Na sasa hivi kuna watu ni waajabu, Anakuchukua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Pokea neema ya Bwana, pokea, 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 pokea. Na mtu yuko pale, baba ye, ah. Jioni ikifika unaambiwa toa hiyo sadaka, toa hiyo sadaka. Unapeleka na ile hela ya chakula cha mchana unapeleka, unaweka pale. Ukimaliza unaenda nyumbani unaanza kufanya Bwana Yesu, nimetoka kukutumikia, nifungulie milango ya kazi. Hata huyo Yesu anakuangalia kule kwenye kiti chake cha enzi anacheka. Mwambie mwenzako akili kichwani. Yaani kuna saa nyingine Mungu anatuangalia watoto wake, unajua anachoka eh? Anachoka. Kama yule mzee mmoja anasema nachoka baba yenu. Yaani Yesu tu hatujamsikia sauti yake, lakini angesema nachoka baba yenu. Nachoka. Nachoka mimi baba yenu. Hivi tunaelewana vizuri watoto wa Yesu? Yaani unapewa hela ya chakula cha familia nyumbani, unaenda unapika nini? Unaenda unapeleka kwa nabii. Unaenda unapeleka kwa mtume. Watoto hawajaenda shule. Watoto hawajafanyaje? Alafu mwisho unakuja unaanza kuniambia, mtumishi wa Mungu, niombe, nimepata shida. Sijui watoto wangu wamefanyaje. Nani aliyewageuza hao watoto? Sio wewe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mwanamke mwenye hekima si mzembe wala mchoyo, ni msimamizi. Si mzembe mwanamke mwenye hekima, wala si mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke unapaswa kuwa msaidizi, si mshindani. Wanawake wengi leo tumetoka kwenye nafasi ya usaidizi, tumeingia kwenye ushindani wa kushindana. Tumeingia kwenye ushindani wa kufanya nini? Wa mashindano. Fanya wewe, fanya wewe. Nenda wewe, nenda wewe. Kula wewe, kula wewe. Mashindano. Mwanamke, hujaletwa duniani kuwa mtu wa mashindano. Umeletwa kumsaidia mume wako kwa hekima, kwa upole na kwa unyenyekevu. Msaidie yule baba. Amen. Sio mashindano. Sio nini? Sio mashindano. Sio mashindano. Mwanamke hajatajwa kushindana na mume wake, bali kumsaidia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo 2:18. Lakini pia mpe moyo mume wako wakati wa udhaifu, wakati wa changamoto. Sio mtu wa maneno. Sio kumwambia mume wako wakiitwa wanaume suruali, wanaume na wewe ni mwanaume au wewe mwanaume suruali. Kuna wakati tunapita kwenye changamoto za kiuchumi. Wakati mwingine, jamani, ngoja kuna kitu niwafunulie leo. Sio kila saa mwanaume anakujibu vibaya ni katili. Mwambie mwenzako a. Mwambie mwenzako a. Wakati mwingine kuna mahali amekasirishwa. Sasa zile hasira wewe ndo unapaswa kumtuliza hasira zifanye nini? Zishuke. Wewe ndo unapaswa kuirudisha amani yake iliyopotea. Na mahali pa faraja kwa mwanaume ni kwa mke wake. Mara nyingi huwa nawaambiaga wanaume hivi, wanawake walivyoumbwa, wanawake walivyoumbwa. Yaani ninyi wanawake mlivyoumbwa, mmeumbwa hivi. Mume anatoka kazini, anakuja anakwambia, mke wangu, leo bana nimeenda kazini, nimemaliza kazi, lakini bosi kumbe amesafiri ameenda Dodoma, kumbe amesafiri ameenda Arusha. Kwa hiyo nimekuja sina hata 100. Mwanamke anamwambia mume wake, mume wangu usiogope, na kuombea Mungu kesho utafanikiwa. Unaona mwanamke huyo eh? Kesho mume wangu utafanikiwa. Chakula cha jioni kinaliwa hapo, anaenda anaoga, Anafanya na nini kila kitu hapo, wanaingia kitandani wanalala. Wameshamshukuru na Mungu na kila kitu hapo, wanalala. Wakati amelala, imefika saa 11 alfajiri, anamwambia mme wake, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu. Baba anakurupuka huko. Ndio niambie mke wangu. Sukari imeisha. Ndio alivyoumbwa. Ndio mlivyoumbwa. Sukari baba imefanyaje? Kwenye ubongo wake imeshafuta ile jana kwamba sijafanikiwa, imeshafuta. Imeshafanyaje? Haipo. Sasa mara nyingi huwa nawaambia wanaume hivi, mwambie mke wako usiogope mama. Usiogope. Ukiamka nenda hapo dukani kwa Mangi, chukua hapo sukari kilo 1, nikiamka hapa naenda kufanyaje? Naenda kulipa. Sasa mwanaume mwenye hekima huyo, naenda kulipa. Akimaliza yule mwanamke nani, yule mwanaume akiamka ameweka na nguo zake na nini, mke ameshamtengenezea na chai, ananyanyuka, duka la Mangi liko huku, yeye anapita huku. Tumeelewana vizuri eh? Atakapoenda akirudi jioni, Mungu atakuwa amemfungulia milango, ataleta hela ya nani? Hela ya Mangi. Kwa hiyo ugomvi ndani hautakuwepo, wala kwa Mangi jioni ugomvi utakuwa umefanya nini? Umeisha. Kwa kinachotakikana sasa. Lakini sasa shida ni hawajajua kama ndivyo mlivyoumbwa. Huwa nawaambiaga hivi, mwanamke ameumbwa hivi, mnakaa sehemu moja hivi kwenye TV, mnaangalia television, hapa chini pameandikwa Mheshimiwa Daktari Baba Askofu Godson Abel Mollel, askofu wa Dayosisi ya Kaskazini Kati. Halafu anakuuliza, mme wangu, huyu ndo askofu wetu. Jamani, tunaenda sawa sawa? Ndivyo walivyoumbwa. Sasa nawaambia hivi wanaume wasipate shida, ndivyo walivyoumbwa. Mchukue mke wako, mwambie yes my love, namlaza hapo kwenye kifua, yes. Alafu unamwambia yule ndio askofu wetu wa Dayosisi ya Kaskazini Kati, Mheshimiwa Baba Askofu Abel Mollel. Jamaa, tunaenda pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Ah, okay, hamjanielewa. Hamjanielewa. Mwanamke alivyoumbwa ameumbwa hivi. Mmelala ndani wote pamoja. Mmelala ndani wote pamoja. Wote mmelala ndani pamoja. Mmefunga na mapazia ya dirishani, mmefunga na mlango vizuri. Alafu mmelala. Saa sita sita usiku mwanaume pia zinafanya fa fa fa. Alafu huko nje mwanamke anasikia hey, hey, hey. Baba nani? Baba nani? Hey, hey, nani? Halo. Hey, hey, hey. Mwanaume anakurupuka huko. Hey, hey, niambie mke wangu. Anaambia sikia huko. Anasikia huko hey, hey, hey. Umesikia? Anaambia nimesikia. Akina nani hao? Mwanamke anauliza akina nani hao? Anasahau tuko wote ndani, taa imezimwa, pazia limeshushwa, mlango umefungwa. Jamaa, tunaenda sawa sawa eh? Hivi mnanielewa vizuri? Ah, sasa mwanaume huwa nawaambiaga msiwakatili akina mama. Mchukue polepole mweke hapa kwenye kifua. Yaani sehemu ya mwanamke mweke hapa kwenye kifua. Alafu mwambie mke wangu vibaka hao, utasikia ah. Atakuja na swali la pili, ule mlango tumefunga. Nawaambiaga wanaume, mwambie mimi niliko hakuna mtu anaingia. Muulizeni ule mama, juzi tumevamiwa na mwizi. Nikamwambia mama, tulia hapo kwenye kona hapa, hapa ingii mtu hapo. Piga mtu mbaya kabisa, nipige mtu vibaya sana hapo. Mama amekaa kwenye kona, Ameshika na katoto kake ananiuliza, nani huyo? Nani huyo? Namwambia mama tulia, we tulia. Mimi mzee niko hapa. Tumemalizana na mwizi pale, mama akaniambia ningekuwa ni mimi mwenyewe ningemwambia baba, na ile begi lile chukua hilo na lile. Akishaondoka ndo nasema mwizi, mwizi. Yesu safi. Yesu safi. Yesu safi. Mpe moyo wakati wa udhaifu, lakini pia mpe mume wako heshima hadharani. Kuna wamama leo heshima kwa waume zao hamna. Siku moja huwa nawapaga mfano wa mimi na yule mama. Siku moja tuko nyumbani, kuna situation tulikuwa tunapitia pale. Sasa wakina mama nyie machozi yako hapa karibu. Kwa namuuliza tu ile hela niliyokupa niambie imefanyia nini? Jamani, sio kila nyie ambao mjaingia kwenye nyumba bado, sio kila walioko chumbani wako tu na ile biashara ya chai. Kuna wengine wanaulizana, niambie ile hela ulifanyia nini? Sasa nikawa namuuliza ile hela, ananiambia nimenunua na nyanya. Nikamwambia nieleze vizuri ile hela imefanyia. Sasa wakati analia mama mkwe akaja akatusalimia. Alivyokuja mke akafuta machozi, nikawahi nje haraka. Tuliza noma mama. Sasa mama akikuta tena binti yake analia tena. Nimefika pale mama karibu na nini, baadaye binti akaja, si unajua amefuta machozi. Akamuuliza mke wangu, hebu nieleze, mbona kama ulikuwa unalia? Akaambia mama, tulikuwa na mume wangu hapo ndani, tulikuwa tunaomba. Pia tulikuwa kwenye maombi. Hivi tunaenda pamoja? Tuliangalia hiyo hekima. Mpe mume wako heshima hadharani. Mama, tulikuwa kwenye maombi. Si unajua na mume ni mtumishi huyu. Mama katulia. Amemaliza mama ameondoka, ameshaweka na vitu vyake mbavuni na nini. Baadaye tumerudi tena hapo ndani, akaniuliza tulifikia wapi? Tumalize ile noma. Hivi tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Mpe mume wako heshima wapi? Sasa kuna wengine tukishaleteana shida kule, tukitoka nje mpaka watu wanajua mna shida. Tena baadaye nikaanza kumwambia mke wangu, hebu changamka haraka haraka basi mama ale na nini. Hivyo tofauti tumeziacha hapo chumbani. Baadaye tutarudi tumalize hiyo kitu hapo. Hivi mnanielewa vizuri? Sio unatoka na tofauti yako nje. Yaani tena ukitoka nje, yaani ukitoka nje hivi unamshikashika na hiyo kidevu kidogo. Yaani lakini kumbe hapo ndani moyo unavuja damu. Unaambia ngoja. Jamani wewe, uko ndani unaambia tulia turudi. Tulia. Yaani watu wakiona wanasema yes. Jamani huyu jamaa amepata. Kumbe hapo ndani mume anajua tu Yesu wangu. Hapa ndo natakiwa ni uwawe kimya kimya au namna gani? Hivi mnanielewa vizuri? Mpe mume wako heshima hadharani. Watu wakiona hivi waseme huyu mwanamke amefundishwa, huyu mwanamke ana heshima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mshauri mume kwa busara, faragani. Faragani. Usimlazimishe vitu. Mshauri kwa nini? Kwa busara. Lakini pia ndugu zangu, familia nyingi zinaanguka sio kwa kukosa pesa, bali kwa kukosa utulivu wa kihisia. Sio kwa kukosa nini? Mwambie mwenzako utulivu wa kihisia. Na familia nyingi ambazo zinapita kwenye mambo magumu ni familia zenye nini? Wengi wamekosa utulivu wa kihisia. Tengeneza mazingira ya usalama. Sikiliza bila kukatiza. Maana kuna wamama wao wanataka tu wao ndo wasikilizwe. Yaani wao tu ndo wasikilizwe. Balozi, ilikuwa hivi na mama tulia. Ngoja kwanza ile. Yaani unataka uongee wewe tu. Tulia. Sikiliza bila kukatisha. Sifa ya mwanamke shupavu. Sifa ya mwanamke aliyekubali kuinusuru familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata Esther alisikiliza wakati Mordekai anapeleka habari. Alikaa chini akasikiliza. Si angeweza kusema mimi ni malkia bana, mtajua wenyewe huko. Sisikilize. Lakini sifa ya mwanamke shupavu, anasikiliza. Anasikiliza.
Usitumie maneno ya kujeruhi. Usitumie mwanamke maneno ya kujeruhi. Wakati mwingine kuna maneno mnayazungumza, wanaume sifa yao hawaongei, wanaliweka moyoni, linaendelea kuwaumiza. Yaani linamuumiza. Kuna neno unaweza ukalizungumza ukaona nimempatia hapa, nimemweza, hujamweza, ameliweka wapi? Alafu umefanya nini? Umemjeruhi, umemjeruhi. Kuna baba mmoja alikuwa sio mlevi, alikuwa sio mlevi kabisa. Sasa yule baba siku hiyo kila akirudi nyumbani mke wake ni Clouds FM. Yeah. Yaani akirudi nyumbani Clouds, yeah, kiredio. Yaani kiredio. Yule baba siku hiyo alipofika nyumbani mke amemletea shida ile dharau na nini. Siku hiyo akaondoka akaenda zake sehemu. Alipofika pale baba watu hajawahi kugusaga kileo kabisa. Akaita bia. Amekunywa bia ya kwanza, amemaliza, ameita ya pili, yale mawenge mawenge yale. Si mnajua yale mawenge mawenge? Kulikuwa kuna meza ya jirani, mara sio ameipamiaje, chupa za watu zimeanguka, meza imeanguka, chupa zimevunjika vunjika. Akiwa pale akamwona mhudumu anakuja mbio mbio, anakuja akajua Yesu wangu, yule mke wangu ndio huyo anakuja kuniulia hapa. Yaani kwenye akili yake anajua ehe, yule mke wangu ndio huyo anakuja, anamtazama, anajua nitaletewa noma. Baadaye anakuja yule mhudumu akamshika mkono akamwambia pole, umeumia. Yaani akamshika mkono akamsimamisha, akamwambia pole, umeumia. Wakati amemsimamisha akaendelea kukusanya zile chupa. Majirani waliokuwa ni meza yake tofauti wakamwambia bro, chupa imekukata na nini na nini, akamwambia haijanikata. Nani, mambo yamekuwa safi pale. Wale majirani wakamwambia muongezee nyingine tatu hapo. Alafu na wale wengine wakaagiza za kwao pale. Hivi nikuulize swali, ni wapi huyu mwanaume atakimbilia? Hivi tunaenda sawa sawa? Yule mhudumu angemletea shida na kule angekimbia, lakini kwa sababu hakuletewa shida akaona kumbe huku kuna wazuri, halafu kule nyumbani watu katili ndio wako kule. Kwa hiyo kuna wakati mwingine wamechukuliwa na makahaba, si kwa sababu walipenda, ni kwa sababu walikutana na maneno mazuri. Hawakukutana na maneno ya ukatili, hawakukutana na maneno ya kujeruhi. Nataka unapoondoka hapa leo ukawe mtu wa maneno mazuri, sio maneno ya ukatili, maneno ya kujenga, sio maneno ya kubomoa. Hivi mnanielewa kidogo kidogo? Mnanielewa vizuri? Msiwe watu wa maneno ya kubomoa, kuweni watu wa maneno ya kufanya nini? Ya kujenga. Hata kama umekosewa, hata kama umekasirikiwa, bado uwe mtu wa maneno ya kujenga. Maneno ya ukatili acha. Acha. Mwambie mwenzako acha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usitumie maneno ya kujeruhi, lakini pia wajengee watoto wako kujiamini. Wewe kama mama shupavu, wajengee watoto wako confidence, kujiamini. Unajua hiki kitu cha kumwambia mtoto acha, oto, oto, acha umchome aungue, ajue kumbe ni hii iko hivi, hii kumbe hii iko hivi. Yaani mjengee kujiamini. Ndio maana leo tuna kizazi ambacho ni cha watoto waoga, hata kusimama mahali hivi kujielezea hawawezi. Kwa nini? Kuanzia wamezaliwa wanatishiwa, oto choma, oto acha ungua. Tumeelewana vizuri eh? Sasa tuwajengee watoto wetu kujiamini, hata kama hatupo leo, wao wasimamie vitu vyetu kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu tumewajengea nini? Ujasiri ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwanamke unapaswa kuwa mtu wa kudhibiti hisia. Kuwa mtu wa kudhibiti hisia. Hasira ya mama huleta hofu kwa watoto. Usiwe mtu wa hasira, yani jambo umeshakasirika, no. Hata unapokuwa pale sebleni watoto wajue mama hajakasirika, lakini ndani una hasira ya kutosha. Kuwa mtu wa kudhibiti nini? Hisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ukiwa ni mtu kila saa umekasirika, unalia, watoto wanajengewa hofu, watoto wanakuwa ni wa mashaka mashaka. Kwa nini? Mbona iko hivi? Mbona na kadhalika na kadhalika. Lakini mwanamke shupavu atawajenga watoto wake na kuwapeleka sehemu pasipokuwa na hofu. Lakini pia mwanamke unapaswa utulivu, uwe mtulivu, kwani utulivu wa mama unaleta amani. Utulivu wa mama unaleta amani. Hata kama kuna mahali tunapita kwenye magumu, bado tunapaswa kuwa watulivu, sio watu wa kunyanyuka. Yani wakati mwingine wanasema Waswahili, ukiwa na furaha sana usiseme, ukiwa na hasira sana usiseme. Kwa hiyo kuna wengi kwa sababu ya hasira sana tulisema tukaharibu, tulisema tukaharibu. Wakati ukiwa na furaha sana tulisema tukaharibu. Jamani, tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine, jikue mwenyewe. Si kama nimeeleweka hapa? Jikue mwenyewe, yani jitoe kwenye utoto mwenyewe, jikue mwenyewe. Hiki Kiswahili kizuri ni kipi mwalimu? Jikue mwenyewe, yani jikue, jikuze mwenyewe, jikuze mwenyewe, jikuze mwenyewe. Tumeelewana vizuri eh? Mwanamke, akina mama eh, akina mama eh, jikuze mwenyewe, jikuze mwenyewe kwa kusoma vitabu mbalimbali, jifunze ushauri nasaha wa ndoa, lakini tafuta maarifa mapya kila siku. Lakini pia mwanamke anayekuwa kiakili huikuza familia yake. Mwanamke anayekuwa kiakili huikuza familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, vizuizi vinaweza kumwangusha mwanamke. Vizuizi vinaweza kumwangusha mwanamke kama atakuwa amechoka kiroho, kama atakosa msaada. Lakini pia kuna wengine wameanguka kwa kulinganisha ndoa zao na za wengine. Yaani mtu anafananisha, yaani unamwona mama fulani anapendwa, jamani, si unipende kama fulani anavyompenda mke wake. Wewe usifananishe mtu na mtu, usifananishe ndoa yako na mtu mwingine. Alafu huyo anaweza akakwambia tu mama fulani ni ndio kile kitu tulichokuwa nakizungumza, inawezekana tu ni nje tunaonyesha tuko sawa, lakini ndani hawako sawa. Kwa hiyo usifa, na hakuna kitu kinachomkasirisha mwanamme kama kumfananisha na mtu mwingine. Yaani atakasirika sio kawaida. Yaani umwambie yaani fulani bwana, mimi nilikuwa natamani ungekuwa kama fulani. Yaani umfananishe mwanaume wako na fulani. Usifananishe ndoa yako na ya mtu mwingine. Tumeelewana vizuri eh? Wakati mwingine mimi si kama mnanielewa kitu nakisema. Wakati mwingine huyo unayemfananisha na mume wako, ukapewa ukae naye masaa mawili, utamrudisha na mbereko, utamwambia mama nani, oh mama Mkunde, shika shika mzigo wako, maendelea na, naomba huyo wa kwangu niendelee naye. Hivi tumeelewana vizuri eh? Mbona wanaume wengine wanapendaga hivi? Mbona wanaume wengine wanatunza? Wewe una uhakika upi wanatunza? Si kama mnanielewa kitu nakisema, watoto wa Mungu? Si kama mnanielewa? Lakini pia ni imani yangu, hata wewe ukatofautishwa na mwanamke mwingine utachukia sana, yaani utachukia mno. Sasa kuna wamama hapa, ndio ile kitu nisema, hasira ikipanda naambia si uwe kama kakako. Mbona kakako ana akili hivyo hivi? Unajua ni jinsi gani umemharibu hivi? Unanielewa vizuri? Si uwe kama jirani yako. Jirani yako haongei ongei eti hivi, unajua ni kiasi gani umeupiga moyo wake? Sasa tusifananishe nyumba zetu na nyumba za watu wengine kuanzia leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maneno ya kukatisha tamaa yasitoke kwako. Kuwa ni mtu wa kuendelea kuwatia familia yako moyo. Hata hili litapita, hata hili Tutavuka, hata hili tutaondoka, hata hili. Kuwa mtu wa kuwatia nini? Wa kuwatia moyo. Suluhisho hapa kwenye haya, lazima urudi kwenye chanzo. Sasa natamani ujitathmini mahali ambapo umeharibu, ili urudi kwenye nini? Sema urudi kwenye chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya mwanamke kiroho katika Biblia tunaona Esther aliokoa taifa. Hata wewe una uwezo wa kuokoa familia yako leo. Ni jambo la kufanya maamuzi kwa ajili ya kuiokoa familia yako, na hautaiokoa kwa maneno, utaiokoa familia yako kwa maombi peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanamke Mshunami alipokea muujiza kwa imani, kwa kuomba na kuamini ya kwamba hapa kuna muujiza wangu. Na wewe nataka nikwambie utapokea kwa imani. Mwanamke mmoja aliamka kiroho. Mwanamke mmoja aliyeamka kiroho anaweza kubadilisha historia ya familia. Mwanamke mmoja atakayekubali kuamka kiroho leo, nataka nikwambie una uwezo wa kubadilisha historia ya familia yako kama utakubali leo kuamka kiroho. Mwisho, mwanamke, wewe ni moyo wa nyumba, wewe ni hali ya hewa ya familia, wewe ni lango la kizazi kijacho. Ukisimama katika maombi, ukisimama katika hekima, ukisimama katika upendo, familia yako haitazama kwa jina la Yesu. Amen.